Sikia historia fupi ya katekista mwenzetu. Ameishi ndani ya muda mfupi, lakini amefanya mambo mengi. Kwa watoto alikuwepo, kwa vijana alikuwepo, kwenye kwaya alikuwepo, kwenye shirika la Moyo Mtakatifu Yesu alikuwepo, kwenye mafundisho ya dini alikuwepo. Basi tunawaalikeni makatekista tuige mfano wake, kuwekeza vipaji vyetu vyote, karama zetu zote ndani ya kanisa kwa Yesu Kristo.
Mheshimiwa Padre Vika wa Vikarieti ya Vunjo, Mheshimiwa Padre Paroko wa hapa, Mheshimiwa Padre wa shirika, mkuu wa shirika, waheshimiwa mapadre wote, waheshimiwa watawa, makatekista, familia ya ndugu yetu Aidan na wanafamilia wote wa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli tumekuja hapa kuunganika nanyi. Ni parokia nzima imefiwa, maana tumeondokewa na Mkristo mwenzetu. Sisi kutoka Emausi tumekuja kwa masikitiko, kwa kuwa tumekaa naye, tulimpenda, alikuwa mtu wa amani, wa furaha na imani kwa Mungu. Basi kwa kuwa Mungu amempa maisha na sasa amemrudisha kwake, yote ni ya Mungu na tunayapokea kwa imani. Nipende kusema tu kwamba katika maisha yetu hapa duniani sisi tunapita, sisi ni mali ya Mungu, na kwa kuwa ni mali yake, yeye ana mamlaka na sisi. Basi amechukua moja ya mali zake alizokuwa nazo hapa duniani, ambaye ni ndugu yetu. Tuendelee pia sisi kudumu kwa imani. Hapa nimeandamana na makatekista ambao tunatoka Emausi na tunawakilisha pia wafanyakazi wote na wanajumuiya masista wanaoishi Emausi. Ninaomba hawa wasalimie kwa niaba.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ninaitwa Sister Martina ambaye ninasoma chuo cha katekesi ya Emmaus. Huyu alikuwa mwanafunzi mwenzetu, Mungu ampokee kwake.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Katekista Dasto Atanasikipi. Aidan alikuwa ni mwanachuo mwenzangu wa mwaka wa pili, na basi Mungu alitaka yeye atutangulie. Roho ya katekista marehemu Katekista Aidan ipumzike kwa amani.
Basi tupende kutakia familia hii iliyofiwa roho ya imani na matumaini. Ndugu huyu wa kwao amewatangulia, lakini ni mwombezi wetu. Raha ya milele umpe Katekista Aidan, e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Tunaomba kuwakilisha rambirambi zetu anayepokea katika familia.
Waheshimiwa mapadre, watawa na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya masista wa Fransisko wa Kapuchini, nimesimama hapa kutoa pole sana kwa familia ya mpendwa wetu Katekista Aidan, jamaa na kwa marafiki wote na hasa kwa wazazi wake.
Tuige mfano wake, alikuwa kielelezo kizuri cha maisha ya Ukristo wake na aliitetea imani yake katika nyanja mbalimbali kama tulivyosikia. Basi mimi nimefika pia na uongozi wa vijana jimbo pamoja na viongozi mbalimbali kutoka vikarieti zote nne kumsindikiza ndugu yetu Aidan Msafiri. Aidan Shukuru. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Waheshimiwa mapadri na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nasimama hapa kwa niaba ya masista waenezi Injili wa Maria Kilacha. Tulipokea kwa uchungu mkubwa habari ya kuondoka kwa Aidan, kwa sababu tulikuwa tunamhesabu kama mmoja wetu wa waenezaji Injili. Lakini tuliposikia kwamba Bwana ametaka aende, tukatambua kwamba kazi ya Mungu haina makosa, na Mungu alimpenda zaidi kuliko alivyompenda, na aliona kwamba Aidan ameshakuwa tayari, ni tunda lake lilikuwa tayari, ilibidi alichume lisije likawekwa mahali pabaya likaoza. Kwa hiyo tukasema kwamba Aidan aende kwa amani, akautazame wa Mungu wake aliyempenda sana na akataka kumtumikia kwa moyo wote. Aidan, safari njema, ufurahie uso wa tabasamu wa Mungu wako. Tumsifu Yesu Kristo.
Watawa, makatekista, ndugu jamaa na marafiki wote, ninasimama hapa kwa ajili ya kutoa salamu ya rambirambi kwa niaba ya shirika la kazi ya Roho Mtakatifu SIW OSS. Roho ya marehemu katekista wetu ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Waheshimiwa mapadri, watawa, makatekista na taifa lote la Mungu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa salamu za pole kwa ndugu yetu katekista Aidan Shukuru. Nipo hapa kutoa salamu za pole kwa niaba ya jamaa ya ndugu wa Kapuchini wa Francisco Maua. Tumsifu Yesu Kristo.
Sana Baba Vika, Baba Paroko na waheshimiwa mapadri, mafrateli na makatekista, masista na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa Vikareti ya Vunjo kutoa neno pole kwa familia. Nimejua ni pengo kubwa, lakini familia imtazame Mungu, mwambie Mungu asante kwa zawadi ya Aidan, na pia asante kwa zawadi alivyomchukua Aidan. Za rambirambi zetu tutaziwasilisha mara tu tutakapokutana hapo nje. Roho ya marehemu Aidan ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Mbali mapadre wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya makatekista waliohitimu chuo cha Emmaus. Tunaleta salamu za rambirambi kwa familia ya ndugu yetu katekista Aidan Shukuru ambaye hatunaye tena sasa, lakini tunaye katika imani ya kwamba ni mwombezi wetu mbinguni. Roho ya katekista Aidan ipate furaha kwa Mungu, pumzike kwa amani.
Waheshimiwa mapadri, masista, mafrateli na makatekista wote na familia yote ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wanafunzi seminari ndogo ya Mtakatifu Yakobo Kilema Chini, tupo mbele yenu kutoa salamu za pole kwa familia yote, ndugu, jamaa na marafiki, na kwa namna ya pekee kwa mseminari mwenzetu
Padre Valerian Msafiri, Vikarieti ya Vunjo, waheshimiwa mapadri wote mliopo hapa, wapendwa familia ya Aidan Shukuru, waumini wote, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya parokia Kilema ambayo ni parokia ya kuzaliwa Katekista Aidan, nikisema pole kwa familia, pole kwa ukoo, pole kwa makatekista na wote walioguswa na msiba huu. Kama parokia tunatambua majitoleo yake katika parokia kama katekista, kama mshirika wa Mtakatifu Aloisi, kama mshirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu na kama kiongozi wa vijana. Tunashukuru kwa maisha yake katika kanisa, tunashukuru kwa maisha yake kwa waumini wa parokia ya Kilema. Roho ya marehemu Aidan Shukuru ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Mapadri, itifaki ikizingatiwa, taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nasimama kwa niaba ya Umoja wa Makatekista Jimbo Katoliki Moshi kutoa pole nyingi sana kwa wanafamilia wa mpendwa wetu Aidan Shukuru ambaye ni mmoja wa watendakazi katika shamba la Bwana. Ni kijana ambaye alikuwa ni mchapakazi, mwaminifu na mtiifu, na alikuwa ni mcheshi kwa kila mtu anayekutana naye. Tunamwombea roho yake iweze kupata rehema kwa Mungu na Mungu pumziko la milele. Zike kwa amani.
Mheshimiwa Baba Vika, Baba Paroko na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli kwa kadri ya Roho Mtakatifu ambao tunaishi Soweto Moshi, tunapenda kutoa pole nyingi sana kwa ndugu wa marehemu, lakini pia kwa baba paroko kwa kuondokewa na katekista wake. Na sisi kwa kweli usiku huo wa ajali pia tulishiriki kwa namna kubwa, sababu kuna masista nimekuja nao pale nyuma, hebu naomba wasimame. Hawa masista mnaowaona nao walifiwa na sista wao ambaye alikuwa ni katekista, na huyu aliyekaa katikati alikuwa ndani ya gari. Kwa hiyo yeye alikuwa wa kwanza kutoka kwenye gari. Ameumia kidogo, sio sana, lakini ameweza kufika kwenye mazishi yale ya dada yake, lakini pia kwenye mazishi haya. Tunapenda kuwapa pole sana, na basi muone ukubwa wa Mungu. Tunapoambiwa watakuwa wawili watatu mahali, mmoja atachukuliwa, mmoja